Kwa majina naitwa Thomas Albert Kaogo, ni mwanafunzi wa science kidato cha tatu katika shule ya Wavulana Sekondari Premier. Shule yangu Premier Boys ipo Kiromo Bagamoyo, ikiwa ilianzishwa mwaka 2022 ikiwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza 17 tu. Mwaka jana 2023 kidato cha pili kiliweza kupata ufaulu wa Division 1 18 na Division 2 3 tu, ikiwa na idadi jumla wanafunzi 21. Shule yetu imekuwa ikijihusisha na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa kikapu na pia michezo mingine kama kuruka sarakasi na kamba. Shule yetu imekuwa na dispensary au zahanati kwa ajili ya kutibia wanafunzi wanaoumwa au wanafunzi wanaougua magonjwa mbalimbali. Kwa sasa tunaomba tukajiunge na wanafunzi wa Premier Boys tupime bongo zao kama watashine au watakuna kidevu. Na sasa ni ule wakati wa Q&A ambapo tutaenda kupima bongo za wanafunzi wa Premier Boys. Twende tukajionee. Habari kijana.
Nzuri. Habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Mansur Nasor Ramadhan, Premier Boys, kidato cha kwanza.
Kidato cha ngapi? Asante, asante. Sema umeshine. Asante. Habari kijana.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wayne Martin, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Premier Boys PCB.
Mchepuo upi? Asante, asante. Na swali langu, kati ya mtoto mchanga na mtu mzima ni nani ana mifupa mingi?
Mtoto mdogo ana mengi.
Asante, asante. Sema umeshine. Asante. Habari kijana. Unaendeleaje? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yasir Abdul Simba na ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza Premier Boys.
Asante, asante. Swali langu ni moja. Ngonjera ni aina gani ya fasihi?
Ngonjera ni aina ya fasihi simulizi.
Asante, asante. Sema umeshine.
Shine.
Asante. Na hiko ndio ilikuwa kipindi chetu cha Q&A. Tumejiunga na wanafunzi wa Premier Boys. Tuendelee na vipindi vingine. Mimi ni Thomas Albert. Na sasa tunaenda kwenye kipindi cha Kimbweta, ila kwanza tu check fact.
Wakati wa likizo napendelea kufanya shughuli zifuatazo. Kwanza, napendelea kufanya usafi wangu mwenyewe ukiwemo kufua au usafi wa chumbani kwa sababu usafi ni afya. Pia nikiwa nyumbani napendelea kushinda na marafiki zangu kwa sababu tuseme kama sasa hivi wakati wa shule nao wanakuwa shule, kwa tukirudi nyumbani tunapeana mawazo tofauti tofauti ambayo yapo ndani ya elimu na nje ya elimu kama vile story kama hivyo. Pia napenda kushiriki katika michezo na marafiki zangu kwa sababu michezo pia ni afya, inanifanya mwili wangu uwe active. Pia shughuli nyingine naipendelea nikiwa nyumbani, napendelea kujiburudisha kupitia kucheza game, kusikiliza muziki, kuangalia movie. Pia nikiwa likizo napendelea kusoma, kujikumbushia mambo ya shule. Na kusoma kunaweza kukawa kwenda tuition au kukaa tu mwenyewe kufanya maswali ya hesabu kwa sababu mara nyingi nikiwa nyumbani kuna vitu naweza nikasahau. Kwa hiyo kusoma kunanifanya nijikumbushie, ikitokea hata kama nimesahau nisisahau kwa 100%.
Jambo la kwanza ambalo huwa napenda kulifanya nikiwa likizo, napenda sana kuwasaidia wazazi wangu na huwa napenda sana kwenda katika shughuli mbalimbali za wazazi wangu, mfano biashara ambazo, yani kwenda kujifunza biashara ambazo babangu na mamangu wanazifanya wakiwa nyumbani. Na jambo lingine ambalo huwa napenda kulifanya nikiwa likizo ni kujikumbushia kuhusu masomo ya shuleni. Na siku nyingine ambazo ni siku za Jumamosi na Jumapili, huwa napenda kuwasaidia wanajamii katika mambo ya usafi mbalimbali ili kuweka mazingira yetu ya shuleni, mazingira ya nyumbani na mazingira ya jamii yetu kwa ujumla yakiwa safi.
Moja ya vitu huwa napendelea sana kufanya nyumbani ni moja na kilimo cha bustani iliyopo pale nyumbani kwetu. Huwa napanda mboga mboga nyingi ambazo huwa mara nyingine tunakula nyumbani ama tunaenda kuuza pale katika mtaa wetu. Moja ya kitu kingine huwa napenda ni kuwafundisha wadogo zangu mambo ya kompyuta kupitia kompyuta niliyonunuliwa na mzazi wangu na kuwafundisha vitu ninavyofundishwa darasani katika kipindi cha ICS. Tukiachana na hivyo, pia huwa napenda sana kwenye upande wa kujiburudisha, huwa napenda kuangalia movie zenye maadili na siangaliagi vitu ambavyo havina maadili, lakini pia huwa nacheza games kwenye laptop na wadogo zangu.
Wakati wa likizo huwa napenda sana kufanya mazoezi ili kuweza kuimarisha mwili wangu ili kuepuka magonjwa mbalimbali. Na pia napenda sana kwenda kazini kwa baba na mama ili kuweza kujua jinsi wanavyoendesha kazi zao na kuweza kutopata shida wakati wa ukuaji.
Kazi ambayo napenda sana kufanya wakati wa likizo ni kumsaidia babangu katika biashara, kwa sababu babangu anapenda sana kunichukua na kunipeleka katika biashara zake. Ananifundisha jinsi ya kubalance hela, jinsi ya kutumia pesa, jinsi ya kukuza biashara na jinsi ya kutumia biashara na kuikuza biashara. Na pia napendelea sana kufanya kazi na babangu kwa sababu inanisaidia katika maisha yangu ya baadaye. Kama babangu mimi hapa amesoma masomo sana ya biashara, na mimi napendelea sana kusoma masomo ya biashara kama hapa shuleni masomo ya biashara ni kama bookkeeping, commerce, ambayo yanaweza kunisaidia baadaye maishani kujua jinsi ya kuitumia biashara na jinsi ya kubalance pesa imradi ya kuimarisha familia yangu.
Vitu ambavyo navipenda kufanya nikiwa likizo ni kusaidia wazazi wangu, kujisomea na pia kupata mawasiliano na wanafunzi wenzangu wakiwa majumbani kwao.
Vitu ambavyo sipendelei kufanya wakati wa likizo, kwanza sipendi kugombana na watu, sababu kugombana na watu ni kujichimbia uadui na mtu. Pia nikiwa likizo sipendelei kusemwa au sipendelei kuongelea watu vibaya kwa sababu ni njia mojawapo ya kusengenya, hata dini zenyewe zinakataza.
Na mambo ambayo sipendi nikiwa likizo ni kuosha vyombo, na huwa sipendi kuangalia wadogo zangu nikiwa nyumbani, sipendi kuangalia maana wanakuwa wasumbufu. Napenda niwe peke yangu, yani wazazi ndio wanaangalia wadogo zangu. Na huwa pia sipendi kwenda kwa ndugu zangu, yani kufanya fanya kazi, yani sipendi, huwa sipendi mambo hayo.
Moja ya vitu ambavyo huwa sivipendi wakati wa likizo ni kukaa bila kufanya chochote nikiwa na ndugu zangu au familia yote kwa ujumla, hata hapa shuleni. Kazi nyingine ambayo huwa sipendi nyumbani ni kwenda kukosha vyombo. Kuosha vyombo huwa naonaga ni inanipotezea muda wangu, lakini japokuwa inanibidi nifanye, kwani usafi ni moja ya vitu vya muhimu sana katika maisha yetu.
Na kuna shughuli fulani ambazo huwaga sipendagi kufanya wakati wa nyumbani kama kucheza game. Kucheza game huwa ni upotevu wa muda na kukaa na kusikiliza umbea kwa watu wengine. Huwaga sipendi sana. Na in short huwaga sipendagi sana kupika pika nyumbani kwamba naona inapoteza muda.
Na vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu ni kukaa sana usiku, yani unakaa unaangalia sana usiku, yani kama mida ya saa 8 unakuwa unakuza, yani unakuwa unaharibu afya yako na afya ya macho yako. Na pia sipendi sana kwenda sehemu ambazo zina makelele, kwa sababu unaweza kukaa sehemu za makelele ikawa unapata sana shida ni ya vichwa na kadhalika. Na pia nakuwa sipendi sana kucheza magemu kwa sababu inakuwa inakufanya unapoteza muda wako na unakuwa unakaa nyumbani ambazo hufanyi kazi yoyote, unakuwa hufanyi chochote, yani unakuwa unafanya mwili wako uwe umelegealegea. Kwa hiyo unakuwa haujui kazi zote za kufanya katika maisha yako baadaye au kazi zako za baadaye.
Vitu sipendi kuvifanya nikiwa likizo ni mara nyingi ni kusumbuliwa wakati nikiwa nafanya shughuli zangu za shule, kama tumeachiwa holiday package za nyumbani afu niko busy, sipendagi mtu yote kunisumbua kwa sababu nakuwa na lose concentration nikiwa nafanya kazi hiyo. Na pia vitu vingine ni kwamba sipendi mtu akiwa awe ananikera sana, kwa sababu nimerudi nyumbani kwa furaha, nahitaji kushiriki likizo vizuri na wazazi wangu na familia yangu. Kwa hiyo sipendagi kero mara nyingi, napenda utulivu na upendo na ushikamano. Na kitu kingine nikiwa nyumbani, kitu kingine ambacho sikipendi ni kwamba kufanya ndio kuna kazi zingine najua zinatengwa kwa ajili ya mtoto kufanya, ila kuna zile kazi ambazo zinakuwa extreme kuzifanya, kama vile kufanya zile kazi ngumu nyumbani ambazo zinaweza zikakufanya uwe unachoka sana, kwa sababu mtoto akiwa unamchosha sana afu ametoka shule, unakuwa unamjenga, unakuwa unajenga mwili kuchoka na kudhoofika, kwa sababu akiwa shule anakuwa anafanya mambo kibao ambayo kama kujisomea. Kwa hiyo yeye inaweza ikamtia uchovu. Sasa akirudi nyumbani anaitegemea kwamba awe anafanya zile kazi ndogo ndogo ili kidogo apate muda wa kupumzika. Kwa hiyo hiyo pia inachangia mwanafunzi kuchoka.
Secondary School. Tunatumai mmeenjoy na kufurahia na kujifunza mambo mengi tofauti. Skonga!